Alright. Kabla ya kumaliza mwaka 2019 tunapata nafasi ya kumuona Donnieyen katika filamu mpya ya Ipman, ikiwa ni filamu ya nne na ya mwisho katika mfululizo wa filamu za Ipman. Safari hii master huyo wa Kung Fu aina ya Wing Chun anakwenda Marekani kukutana na Bruce Lee baada ya Bruce Lee kupata vikwazo kutoka kwa wapiganaji wa Kimarekani wakati akiwa anafungua shule yake ya martial art nchini humo. Filamu hii imebezi katika true story, kwani Bruce Lee aliwahi kuwa mwanafunzi wa Ipman akijifunza Kung Fu aina ya Wing Chun kabla ya kuja na staili yake maarufu ya Jeet Kune Do. Kwenye filamu hii ya nne ya Ipman, Donnieyen amerudia uhusika wake wa Ipman na pia amemshirikisha Scott Adkins maarufu kwa jina la Boyka, akitambulika zaidi katika filamu ya Undisputed. Uhusika wa Bruce Lee katika filamu hii umeigizwa na mwigizaji Danny Chan ambaye pia ameigiza uhusika huo kwenye filamu ya tatu ya Ipman. Danny Chan amewahi kuigiza katika filamu ya Shaolin Soccer na filamu ya Kung Fu Hustle. Production za filamu hii chini ya director Wilson Yip na producer Raymond Wong zilianza mwaka 2018 mwezi wa 4 hadi mwezi wa 7 mwaka huo huo na kugharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 52 sawa na bilioni 120 za Kitanzania. Ipman 4 inatarajiwa kutoka Disemba 20, 2019. Tuambie nini unatamani kukiona katika filamu hii ya mwisho ya Ipman, na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya MuviHabari ili kujipatia habari za filamu. Thanks for watching.